Story ambayo niliipata na of course inafahamika ni kwamba hiyo ilikuwa ni message ya the late Gardner G Habash. Angependa like ni kama muendeleze hiyo legacy yake pale. Ilivyotoka taarifa kama hiyo kwamba inabidi mfanye na ni kama message ya wish ambayo yeye alitamani kama muendeleze hiyo, ulipokeaje kwa mtu ambaye amefanya naye kazi, lakini ni kama aliona something into you guys?
Of course, rest in peace Captain Gardner G. Habash, one of the greatest kabisa kwa industry.
Kabisa.
Of course amemraise Dozen, ndo alimuona, alimuona Big Chawa pia.
Yeah. Yeah.
Sijajua kwa sababu gani alikuwa na hiyo picha, lakini ndicho ambacho kilitokea. Kwa mimi kuambiwa ni mrithi Gardner nilikataa.
Mhm. Mhm.
Unajua sababu nitampoteza Adam.
Yeah.
Si unajua yani sasa Adam hawezi kupotea tu just like that kwa kuvaa viatu vya mtu mwingine.
Yeah. Mhm.
Yule mtu alikuwa na viatu vyake akafanya ambacho amekifanya akamaliza, inabidi viatu vyangu navyo ndio viache footprint hapo visipotee.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa mimi nilisema no, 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 me I can't be Gardner. Na hatuwezi kufanya kipindi kile kama hicho ambacho kina, yani hatuwezi kufanya Jahazi as Jahazi.
Mhm. Yeah.
Of course ilikuwa ina characters za watu. Kama akija watu kufanya the switch hapa, haiwezi sound the same.
Mm.
Kuna namna mtu anaona, ah, mbona sio kama Alia huyu, mbona kama, haiwezi sound the same, yeah.
Mm. Mm. Mbona kama maswali yanakuwa ni mengi.
So we trying to create the different name kwa ajili ya show na vibes zingine, lakini even shows zinatakiwa ziendane na namna fulani.
Mhm.
Kwa hiyo ikaongezwa ile high definition pale, ikawa Jahazi the HD.
Mhm.
Tunaifanya, lakini hatufanyi kama wale, tunafanya kama sisi, and still life goes on.
Mhm. Unahisi kama Ruge angekuwepo angeruhusu kitu kama hicho kifanyike?
Kitu gani?
Yaani transformation kama hiyo?
Wewe kutoka XXL kuingia Jahazi.
Mhm.
Of course, yes.
Mhm.
Yule mjamaa alikuwa anaona, ndio maana kina Kennedy walikuja, si bado tulikuwa tunafanya XXL.
Mhm.
Alikuwa anaona kabisa sasa nyewe washikaji imefika time, sasa itafika time.
Inabidi mtransform.
Kwa hiyo you need to raise new. Ndio akaja kina Mami, kina Kennedy pale.
Yeah.
Na ni ukweli ime happen.
Yeah.
Umeona, si tumeenda pale, wale ndio wamebaki kwenye kile kiti.
Yeah. Yeah.
Inapaswa kuwa namna hiyo.
It has to be that way.
Ingewezekana kabisa, yes.
Ambayo inakuja kwenye title album Q2 Zim.
Kiutu uzima, yeah,
All right.
Kiutu uzima.
ukuaji, growth.
I'm in here.